Place. We are smart at what we do to make our world a better place. By the help of God, to make our world a better place. By the help of God, to make our world a better place. Smart Do.
Hamjambo wana kidato cha kwanza. Karibu kwenye somo letu la leo. Tunaangalia kusikiliza na kuzungumza tukirejelea sauti. Tunaangalia sauti ni nini? Kuna aina gani za sauti za Kiswahili? Tunataka kujua ala za kutamkia ni nini, na tutaangalia zaidi irabu za Kiswahili. Kwa hivyo sauti. Sauti ni kipashio kidogo zaidi cha lugha ambacho hakiwezi gawika. Kipashio kidogo zaidi cha lugha ambacho hakiwezi gawika kwenye visehemu vidogo vidogo. Vile vile twaweza kusema kuwa sauti ni mlio unaotokana na mgusano wa ala za kutamkia, au ala za kutamkia zinapokaribiana au zinapogusana, kuna mlio unaotoka na mlio huo unajulikana kama sauti. Kwa mfano, sauti kama ma, sauti kama cha, sauti kama da na kadhalika. Tuangalie ala za kutamkia. Ala za kutamkia ni sehemu ambazo zinahusishwa moja kwa moja na utamkaji wa sauti. Sehemu ambazo ni chombo ambacho kinahitajika cha kimsingi ili patokee sauti. Kuna ala mbili za kutamkia. Kuna ala tuli na kuna ala sogezi. Ala tuli ni ala ya kutamkia ambayo wakati wa kutamka huwa inasalia mahali pake, inasalia katika sehemu yake asili. Na ala tuli mfano wake ni mfano wa ala tuli ni ufizi, kakagumu, kakalaini, koromeo na kadhalika. Ala sogezi kwa upande mwingine, ala sogezi ni ala ya kutamkia ambayo unapotamka sauti, ala hii huwa inasonga songa, inapiga piga juu, inapiga piga chini. Ala sogezi inasonga songa kwenye kinywa ndiposa patokee sauti. Mfano wa ala sogezi ni ulimi na mdomo. Mfano wa ala sogezi ni ulimi na mdomo. Tuangalie aina kuu za sauti za Kiswahili. Aina kuu za sauti. Tuangalie aina kuu za sauti za Kiswahili. Kwa kawaida kuna aina mbili kuu za sauti za Kiswahili. Aina ya kwanza ni irabu au vokali. Aina ya pili ni konsonanti. Irabu za Kiswahili ni sauti ambazo zinapotamkwa hewa haizuiliwi mahali popote katika ala za kutamkia. Hewa haizuiliwi. Ni sauti ambazo zinatamkwa kwa ulaini kabisa. Kwa mfano, kuna a, e, i, o na u. Kwa hivyo tuzingatie irabu. Tuangalie irabu au vokali. Tumesema ni sauti ambazo zinapotamkwa hewa haizuiliwi mahali popote katika ala za kutamkia. Kuna vigezo fulani ambavyo vinatumika katika uainishaji wa irabu za Kiswahili. Ili mwanafunzi aelewe irabu za Kiswahili, sharti vigezo vifuatavyo vizingatiwe.
Mdomo. Kigezo cha kwanza ni hali ya mdomo wakati wa kutamka. Je, mdomo unachukua umbo lipi wakati wa kutamkwa sauti za irabu? Mdomo huchukua maumbo mawili wakati wa kutamka irabu. Umbo la kwanza ni mdomo unakuwa umeviringwa na mdomo unakuwa umetandazwa. Kwa hivyo mdomo ukiwa umeviringwa, kuna irabu zifuatazo. Irabu ambazo zinatokea wakati unatamka sauti mdomo ukiwa umeviringwa. Irabu O na irabu U zinapotamkwa, mdomo hutoa umbo la mviringo. Na hivyo tunasema kwamba hali ya mdomo, mdomo ukiwa umeviringwa, tunapata irabu O na irabu U. Mdomo ukiwa umetandazwa, mdomo ukiwa umetandazwa. Mdomo ukiwa umetandazwa, tunapata irabu A, irabu E, irabu I. Mdomo ukiwa umetandazwa. Tuangalie kigezo cha pili, ambacho ni sehemu ya ulimi. Je, sehemu huwa katika ulimi huwa katika sehemu ipi wakati wa kutamka irabu? Ulimi huwa katika sehemu tatu wakati wa kutamka hizi irabu za Kiswahili. Sehemu ya kwanza ni kwamba ulimi huwa mbele. Ulimi huwa mbele wakati wa kutamka irabu. Ulimi waweza kuwa nyuma na ulimi waweza kuwa kati. Irabu zinazotamkwa ulimi ukiwa mbele ni irabu E na irabu I. Ulimi ukiwa nyuma ni irabu O na irabu U. Ulimi ukiwa kati ni irabu moja pekee, nayo ni A. Kwa kutamatisha, cha tuelewe mchoro wa sauti za irabu kuzingatia ulimi. Kwa hivyo huu ni mchoro unaoeleza irabu za Kiswahili katika kinywa. Kwa hivyo kufikia hapo tutatamatisha kuhusu sauti. Sauti kipashio kidogo zaidi ambacho hakiwezi kugawika. Aina kuu za sauti tumeona ni irabu na konsonanti. Vigezo vya kuainisha irabu tumeelewa kwamba ni hali ya ulimi na sehemu ya hali ya mdomo na sehemu ya ulimi. Asante kwa kuwa mwanafunzi wangu. Kwa heri.